Huyu Ishmaeli pamoja na kumzaa katika mazingira hayo, lakini ni mtoto wako. Kwa hiyo mimi nitamfanya awe taifa kubwa. Cha pili, Mungu anarudia kwenye njiani kule, maji yameisha, chakula kimeisha, wakiwa na mama yake. Hali sasa ya kufa inakuja. Sasa kwenye msiba ule, mama yake na mtoto wakawa na kilio kweli, wakawa na maombi, wanaomba mbingu kwamba Mungu, hapa ndio tunakufa. Sasa maombi, wapendwa, huwa na maneno mengi, siwezi kuyarudia yale walisema, lakini tunagundua hivi, Mungu akasikia kilio cha kijana, maombi ya Ishmaeli yakafika mbinguni. Wako njiani, wamefukuzwa sasa kwa baba yake kule kwa Ibrahimu, mambo yameharibika. Kwa hiyo wamefukuzwa, wamepewa chakula tu cha kupimiwa kwamba sasa bana, kama ni chakula ni kiwango hiki, kikiisha mtajua wenyewe. Wako njiani, mambo yameharibika, chakula kimeisha na maji yameisha, kuna hali ya kufa na wako jangwani. Haya, Biblia inasema kwenye maombi yao Mungu akasikia na akatoa sauti tena mara ya pili, anamwambia yule mama mzazi wa Ishmaeli kwamba usiogope, mimi nimesikia maneno yenu ya kuomba, na kwa hiyo hakuna kufa. Nenda kamchukue kijana wako, mshike mkono, mtie nguvu, mpeleke kuna kisima pale pembeni. Wapendwa, baraka za Ishmaeli zikaanzia jangwani, wakapewa kisima cha maji, kitu ambacho historia ya majangwa huwa ni ngumu sana kupata maji kwa urahisi, kwa sababu ni eneo ambalo linasemekana halina asili ya chemichemi kule chini, ni eneo lililokauka, haliwezi kuota nyasi wala miti. Lakini Mungu akafumbua macho huyu Hajiri, mama wa Ishmaeli, akamwonyesha kisima alichokichimba mwenyewe. Kasema kisima kiko pale, hakuna kufa, kwa hiyo mpeleke mtoto anywe maji na maisha yaendelee. Sasa Mungu anamaliziaje? Anasema huyu ambaye amefukuzwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Sasa ni baraka za Mungu wapendwa, hizo ni baraka za Mungu. Huyu mtoto hana sifa sana kwenye kuzaliwa, amezaliwa hovyo hovyo, na ndio maana naona kulikuwa na vurugu kwenye familia ya mzee Ibrahim. Sasa lakini Mungu anasema mara mbili habari za huyu mtoto kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa ambalo mpaka leo lipo. Taifa la huyu Ishmaeli lipo mpaka leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli ni huu kwamba katika historia ya familia ya Ishmaeli ndio Waarabu tulionao duniani, ndio Waarabu. Haya mataifa ya Kiarabu yale inasemekana ndio wazao wa huyo bwana. Hebu angalia mazingira wanayoishi Waarabu, mafuta sana duniani kote, mnaendea mafuta wapi? Kwa Waarabu. Na wale wa Kigoma mnanyauka wote, ndio wapendwa. Nisiwatishe sana kwa sababu mambo haya yako hivi. Sasa labda niseme tena kwamba swali letu hili ni la msingi sana. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37, Mwanzo sura ya 37, hatutaisoma hiyo maana ni ndefu. Sura ile inaongelea habari ya Yusufu. Yusufu ni mtoto wa Yakobo, ndio wapendwa? Lakini ukifuatilia hiyo sura yote ya 37 inazungumzia maisha na uhusiano wa Yusufu na familia ya baba yake.
Inaonekana Yusufu alizaliwa nje ya ndoa. Alikuwa ni mtoto wa mke si wangapi kwa mzee Yakobo, na walizaliwa wawili tu. Yeye Yusufu alikuwa mkubwa na akazaliwa mdogo wake anaitwa Benja. Sasa wale watoto hawakuwa na thamani sana kwenye ile familia. Kwa hiyo inaonekana hivi Yusufu na mdogo wake Benja waliishi kwa kutengwa tengwa na ile familia. Aliyekuwa kipenzi wao ni mmoja tu, ni baba. Mzee Yakobo aliwapenda sana wale watoto kwa sababu imeandikwa hapo kusoma, imeandikwa kwamba kwa sababu ni watoto wa uzeeni. Akiwa umri mkubwa sana wa mbele anazaa hawa watoto. Lakini ukisoma hao watoto na yule mke mkubwa wa ile familia, wale wa kwanza wale, yani walikuwa kinyume na wale watoto Yusufu na Benja. Na ndio maana ukisoma hiyo sura inaenda mpaka kule mwisho, inaonyesha kulitengenezwa mawazo ya kuwaua wale watoto Yusufu na mdogo wake. Sasa ni Mungu tu alihusika, kwa sababu siku moja Yakobo akamtuma Yusufu aende awakague ndugu zake wakubwa wa mama mkubwa, ili asiwe walikuwa mashambani huko wanafuga wanyama na nini. Kwa hiyo baba akasema hebu nenda wapelekee mkate hii zawadi na nini, alafu ujue hali zao uniletee. Walipomuona wale kaka Yusufu anakuja kwao porini, wakasema maisha yake ndio yanaishia hapa. Unaona kilichotengenezwa. Wapendwa, ilikuwa ni heka heka, Yusufu asingepona. Lakini kama alipona, wasomaji wa Biblia mnaelewa, ni huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yusufu kwenye huruma za Mungu kwamba asiondolewe uhai, wale mabwana wakasema tujipatie hela tu kwa huyu, wacha tusimue, lakini tupate fedha. Yakamuuza kwa wafanyabiashara tu wapitao. Jamani, dunia ya wakati ule, sasa hivi nafikiri dunia hiyo haipo, ya eti kuna minada ya wanadamu. Zama zile kulikuwa na minada ya watu, mtu anaenda mnadani, wanauzwa, wako pale wa umri wote na hivi unachagua. Sasa Yusufu akauzwa, ndiyo kisa cha kwenda Misri. Amepelekwa huko, maisha yakapotelea hapo. Ripoti iliyochukuliwa ya hawa watoto kumpelekea baba yao Yakobo, wanasema mwanao amekufa, nguo zake ni hizi hapa, wamemnyang'anya nyang'anya nguo wakamwacha, si vipi? Haya, baadaye wakachinja sika kondoo, wakagaragaza yale makoti yake kwenye damu. Wanamwambia mzee, mwanao unaona damu hii, tumebahatisha hii kanzu, kwa hiyo fanya matanga. Baba wa watu analia, anasema mwanangu amekufa. Ndio kisa kilichopo. Kumbe Yusufu amewekwa tu kwenye hela, watu wamempeleka mbali. Ameenda nchi ambayo hajawahi kufika, ni mgeni, bado ni mtoto yule. Sasa ameishi huko, wale mnaofahamu Biblia inaeleza, inasema ameishi miaka mingi. Sasa amekaa kwenye familia fulani na penyewe kuna vituko tu vya ajabu. Sasa mwisho Mungu anamuinua Yusufu, si ndio wapendwa? Anakuwa ni mtu wa serikali, anakuwa na cheo kikubwa. Miaka imeenda, ukweli ni huu kwamba baadaye akawa wokovu wa ile familia ya baba yake. Mnafahamu wasomaji wa Biblia, Yusufu baadaye miaka ilivyoenda sana, baadaye kukawa na shida ya dunia nzima, basi familia ya baba yake Yakobo na wale kaka waliomuuza ndio wanahitaji msaada kwake. Kumkuta yule ndio mtoa msaada wa nchi ile. Sasa hali hiyo inasemekana kwamba inakuwaje mtoto huyu ambaye amezaliwa vibaya kiwango hiki kwenye familia ya Yakobo leo anatokea kuwa mtu mkuu, anatokea kuwa msaada wa taifa zima. Tukiachana na huyo, tunakwenda kwa Daudi. Ukisoma ile Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 5 inaelezea habari ya Daudi. Wapendwa, Biblia inaeleza sana hata kwenye kitabu cha Samueli. Samueli ile ukisoma kule mwanzoni, Samueli wa pili inazungumzia hayo.
Kwamba Daudi alizaliwa naye katika mazingira hayo mabaya mabaya hayo. Kwenye Zaburi ile 51 mstari wa kwanza hadi wa 5 ndio inazungumzia kwamba alizaliwaje. Sasa akazaliwa kwenye familia ya mtu wa taifa la Mungu, ni Mwisraeli kweli mzee Yese, lakini alitoka nje akazaa huko, akazaliwa Daudi. Ni najisi sana kwa wasomaji wa Biblia. Daudi katika umri wake ule wa utoto, tunasoma Biblia kwamba hakuwa na upenzi sana pale nyumbani kwa baba yake, na mpaka baba yake mwenyewe alikuwa anaona ni kama unajisi wa kukaa na mtoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo huyu mtoto Biblia inazungumzia, inasema akawa amechukuliwa basi kwamba kwa kuwa ana haki ya kuishi, basi wacha nimpe kazi ya kuchunga wanyama. Kazi ya kuchunga wanyama, wapendwa, inapatikanaga wapi? Porini. Yaani wewe unawachukua wanyama, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kama ni nani, unawapeleka porini, unashinda huko. Mara nyingi sana kwenye familia zile ambazo zina mifugo wengi, wale wachunga ng'ombe, wale wachunga wanyama wale huwa hawajulikanagi sana. Watakuja wageni huku nyumbani, watakuja ndugu kusalimia ile familia, yule mtu mchunga wanyama hajulikanangi. Wapendwa, mimi nimechunga sana, si ndio wapendwa? Nilikuwa sijulikani kabisa. Unakuta tu na hadithi jioni, unaambiwa oh, alikuja si fulani wa mahali fulani, alikuja hapa ameshinda, tumemchinjia nini, amekula, baadaye ameondoka. Wewe unakuta labda na mifupa au hakuna kabisa, kwamba sasa bwana tulikula, maana mgeni ilihitaji nyama yote iende kwake, na sisi tuliokuwa karibu pale tukabahatisha. Sasa wewe uliyekaa porini huko hamna kitu. Kwa hiyo bwana, tuendelee na maparage haya hapa. Tunaendeleza maparage, si ndio wapendwa? Yaani tunaona Daudi jinsi ambavyo na yeye alizaliwa nje ya ndoa na alitengwa kiasi hicho. Lakini tunaona mwisho wake ni nini? Tunaona mwisho wake ni kwamba Daudi huyu mbingu zikasema kumwambia Nabii Samueli kwamba nimechagua mwanadamu mmoja kwenye familia ya mzee Yese, nenda pale. Samueli ameenda pale, amewaona wale wakaka wale wasomi waliopitia shule sijui nini, wana mavazi ya maana. Sasa anafikiri hao ndio Mungu amechagua. Mungu, mnasoma wasomaji wa Biblia, aligoma wa kwanza mpaka wa saba. Daudi hayupo. Baadaye Samueli anauliza mzee Yese, kwani una watoto hawa tu? Anasema kwa kweli wale ambao ninafahamu wana thamani wangetakiwa kuwekwa mafuta haya ndio hawa hapa. Mimi nauliza, kwani hauna mtoto zaidi ya hawa? Zaidi ya hawa yupo. Unaona inavyotajwa, zaidi ya hawa yupo. Huyo wa zaidi si ndio aitwe? Kumbe ndio Daudi. Anakuja pale amechakaa na harufu za porini. Samueli anainua pembe lake anasema huyu ndio Masihi wa Bwana. Daudi kuanzia hapo akawa ni mfalme mpaka kufa kwake. Ni mtoto wa kambo hivi. Amen. Haya, tunatoka pale tunakuja kwa Sulemani. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 11 na ya 12, sura hizo mbili zinamzungumza Sulemani. Jamani, Sulemani hakuwa halali, si ndio wapendwa? Rudieni hiyo mistari, Samueli wa pili sura ya 11 na ya 12, yote hiyo inazungumzia habari ya kuzaliwa kwa Sulemani. Sulemani alikuwa ni mtoto wa mke mwingine kabisa kwa mzee Daudi. Unajua Daudi alikorofisha, alafu baadaye Mungu akagombana naye. Mtoto wa kwanza alikufa kwa yule mwanamke, lakini yule wa pili ndiyo Sulemani. Mungu, imeandikwa hivi, Mungu akampenda Sulemani. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hapa ni vipi? Hiyo ni habari ndefu. Tunaona Sulemani na yeye ameishi kwenye mazingira hayo, maana alizaliwa yeye wa pili, na sijui kama amezaliwa mwingine, maana Biblia imenyamaza hapa. Lakini tunaona hivi kwenye kile kiapo cha Mungu alichosema na Daudi, Mungu akasema, Daudi mtumishi wangu, wewe utakufa.
Na kiti chako cha ufalme atakayekaa pale ni mtoto uliyezaa wewe. Ni mtoto yupi? Maana kuna watoto wa mke wa ndoa, lakini kuna mtoto huyu mwingine. Ni yupi ambaye atakaa kwenye kiti? Mungu anakuja anachambua, anasema nimempenda Sulemani. Hawa watoto wa mke mkubwa, sijui mke wa ndoa, wote wanaachwa. Hizo ndio shahidi kama nimeeleza, zimekuwa kama 3 au 4 hivi, si ndio wapendwa? Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu anafanya haya kwa mambo ya taifa lake? Kwa sababu Mungu anajenga taifa kama hilo la Israeli. Mpaka leo Mungu anajenga kanisa lake. Ndiyo taifa ambalo leo linaitwa taifa kwa jina la Mungu, kwamba hili ni taifa la Mungu. Unakuta wale watu ambao pengine wanaweza wakainuliwa kuwa juu, kuwa na vipaji, kuwa na huduma, ni watu ambao pengine wanatokea kwenye mazingira ambayo sio mazuri sana. Katika historia ni mazingira mahovyo hovyo, si ndio wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma nilijibu, na hii juzi Jumatano nimeeleza, lakini iko hivi. Tufuatilie basi mazingira yale ya watu hao wanaozaliwa mazingira hayo, kwamba huyu ni mtoto wa nje ya ndoa. Mara nyingi sasa anaishi kwa kambo, mama wa kambo, baba wa kambo, si ndio wapendwa? Hayo ndio mazingira, kwamba huyu mtoto aliyezaliwa nje, kama mama aliondoka akapata mme wa nje akaleta mtoto, kama baba aliondoka akaenda huko nje akapata mtoto. Sasa hawa watoto huwa wanakaa aidha kwa mama wa kambo au kwa baba wa kambo. Sasa mazingira yao yanakaaje? Biblia inapozungumza watu hao inawataja wako kundi moja na wajane, inawataja wako kundi moja na mayatima. Ni watu ambao wana upungufu wa malezi, wana upungufu wa watu wanaowapenda kwa upendo wa dhati. Hawa watu mara nyingi sasa, hebu tusome hiyo Timotheo gani ile? Timotheo ya kwanza sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Timotheo ya kwanza sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5.
Biblia inasema waheshimu wajane walio wajane kweli kweli,
Ndio. Waheshimu wajane walio wajane kweli kweli.
lakini mjane akiwa ana watoto
Mjane akiwa na watoto au wajukuu,
au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe
hawa watoto na wajukuu wajifunze kuwahudumia hao wazazi wao. Ndio.
na kuwalipa wazazi wao, kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu.
Ndio. Kwa kuwa hili ndilo Mungu alilolikusudia lifanyike.
Basi yeye aliye mjane kweli kweli.
Yeye, mstari wa 5, yeye aliye mjane kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nizungumze hivi. Na mnakumbuka hapa mzee wa kanisa ametangaza vitengo maalum ambavyo tutavisimamia hapa kanisani, si ndio wapendwa? Kuna kitengo kile kinasema wajane, mayatima. Mimi ni mjane. Haya, ukija tutakuchunguza ni mjane kweli kweli. Tutachunguza. Si ndio wapendwa? Biblia ndio inatuelekeza haya kwamba wako wajane kweli kweli. Yaani ni mtu ambaye pengine hajazaa kabisa, ameishi na mme wake, halafu mme akafariki. Mazingira labda walioishi mpaka hapo mme anakufa yana udhaifu kiwango gani? Huyo ndio mjane kweli kweli. Tutakagua hiyo. Kwa hiyo mtu hurumii, tutapima kweli kweli. Tutakuwa na mizani inapima kilo kwamba kilo za ujane wake zinakuwa ngapi, si ndio wapendwa? Wengine si tutawaonyesha tu kwamba kweli wewe umefiwa mme, lakini mbona una rundo la watoto? Si uende kwa watoto, kuna wajukuu huko, si ukawajukuu huko. Tunamaliza. Labda tutakachokusaidia kama ni wakorofi wale, si tutasaidia na serikali kwamba wewe unakorofije huyu mtoto, si mjukuu.
Mkuu, sijui ukoo, sijui nini. Yaani sasa huyo moyo wake unamwelekea nani? Mungu peke yake. Sawa sawa.
Naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku.
Na yeye tumaini lake, mahali pa kujieleza, wapendwa, sio kwa wanadamu, ila ni kwa nani? Ni kwa Mungu peke yake. Sasa unajua kwa nini nimeandika hiyo? Nimeandika hiyo kwa maana ya kwamba kundi la waliozaliwa nje ya ndoa na hawa wanaoitwa wajane na hawa wanaoitwa mayatima ni kundi moja. Mazingira yao ya maisha huwa ni magumu. Jamani, wapo wanaoitwa mayatima wanaishi bila dira, hajui leo ataelekea wapi na atakutana kitu gani, hajui kwamba atalala wapi na atakula nini. Maisha hayo wapo watu duniani. Mnakumbuka nimezungumza somo la umaskini hapa, nikaelezea hayo. Wapendwa, kweli kabisa ukitembea utakutana na watu maskini, watu ambao ukweli ni maskini, ukweli ni yatima, ukweli ni mjane. Mazingira yake ni magumu. Sasa mtu kama huyo, Biblia inamsema ana sifa hii kwamba moyo wake huwa unamwekea Mungu tu, kwamba mimi Mungu ndiye aliyebaki, sina binadamu, sina mtu ambaye ningemsema huyu ni damu yangu, sina. Sasa hapa nahitaji mbingu zinitazame. Sasa mazingira hayo ndiyo ambayo ninayaona kwa watu wanaoitwa maskini, kwa wajane, mayatima wale na hawa wenye kuishi ovyo ovyo wale. Hivi sasa Biblia inasema hivi, wale watu wana sifa hiyo ya mioyo yao huwa inamwelekea Mungu. Watu hawa wana, hebu tusome nani? Tusome Luka sura ya pili. Tusome Luka sura ya pili mstari ule wa, tusome Luka sura ya pili mstari ule wa 36 na 37. Tusome hiyo Luka ya pili 36 na 37, halafu baadaye nieleze vitu hapo vya msingi. Luka ya pili 36 na 37. Hebu soma habari ya huyo mjane.
Biblia inasema
Ndio.
palikuwa na nabii mke jina lake Ana,
Kulikuwa na nabii mke kanisani siku zile, wakati wa Zakaria, nafikiri wakati wa Zakaria, sawa sawa.
binti Fanueli
Huyo alikuwa ni binti wa mtu mmoja anaitwa Penueli, nani? Fanueli, sawa sawa.
wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Ndio. Umri wake ulikuwa miaka mingi wakati Biblia inataja hayo.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake,
Alikuwa amekaa na mume wake baada ya kuwa wanawali, ameolewa, sasa akaishi na mume miaka 7, ndio.
naye ni mjane wa miaka 84.
Unaona jinsi ambavyo ujane umetajwa ni miaka 80 ngapi?
84.
84. Hiyo ni umri wa ujane. Sasa unajua ameishi na mume miaka 7. Ujane ni miaka 84. Kwa maana hiyo tangu amefiwa mpaka hapo alikuwa na miaka 90 na kitu, si ndio wapendwa? 91.
91.
Haya. Sasa mimi siku moja nikawa natafakari sana kwamba huyu mama mpaka Biblia inamtaja hivyo alikuwa na umri gani? Tuchukulie basi binti ameolewa akiwa na miaka 20. Akaolewa akaishi na mume miaka 7. Kwa hiyo amefiwa akiwa na umri wa miaka kama 27, si ndio wapendwa? Haya, amekaa ujane miaka 84. Hiyo 27 na 80 ngapi hiyo? Ni miaka mingapi?
111.
111. Sasa unaona Biblia ndio inamtaja hiyo, huyo mama ana miaka 100 na zaidi. Haya, Biblia inazungumzaje?
Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Unaona? Ndio. Yaani huyu mama huyu ni mjane. Ni sawasawa na hawa watoto kwenye mazingira hayo ya kuzaliwa kwamba wanaishi kwa kambo. Mazingira yao yako sawa na huyo mjane, mazingira yao yako sawa na huyo yatima, mazingira yao yako sawa na huyo maskini. Sasa Biblia inawazungumza hawa watu wana sifa moja kwa Mungu Ambayo hiyo ndiyo ambayo Mungu ilimfanya awapendelee, ya kwamba mioyo yao ilikuwa inamwelekea Mungu peke yake. Mjane huyu ametajwa kwamba baada ya kufiwa mume wake ameishi sasa, inawezekana kwanza hawajazaa kabisa, kwa hiyo anaishi peke yake, kama ilivyoandikwa kwamba ameachwa peke yake. Sasa wapendwa, mioyo ya hawa watu, iwe mjane awe maskini awe huyu mtoto wa kambo huyu, wapendwa, kwa kuwa hawana mtu anayewapenda, hakuna mtu anayewajali, mioyo yao huwa inamwelekea Mungu peke yake. Nilikuwa najaribu kusoma habari za Daudi. Nilipokuwa nasoma hizo habari za Daudi nikagundua kwamba huyu mtoto baada ya kuwa amepewa kazi ya kuchunga wanyama porini kila siku, hana mapenzi ya baba, hana mapenzi ya ndugu zake wale waliozaliwa kwenye ndoa. Sasa huyu mtu anaachwa peke yake kwamba kashinde mwenyewe, kwa sababu kwenye kuchunga kule, wapendwa, unakuwa peke yako, labda ndugu zako ni hawa akina kondoo na mbuzi na wengine. Sasa Daudi alivyokuwa anakaa kule peke yake, wapendwa, alitokea kuwa na moyo wa kumwadhimisha Mungu, alitokea kuwa na moyo wa kumwangalia Mungu peke yake. Ukifuatilia habari za Daudi, Daudi alifika mahali mpaka akawa na uwezo wa kutunga nyimbo na kupiga gitaa, anaimba nyimbo za kumtaja Mungu kwamba yeye ndiyo kimbilio lake. Yaani ukisoma kitabu cha Zaburi kimeeleza maneno mengi ambayo Daudi zilikuwa ndio nyimbo zake. Kwa hiyo Daudi, kutokana na hali ya mazingira yaliyokuwa nayo, ilitokea moyo wake hana tumaini kwa mtu isipokuwa ni kwa Mungu peke yake. Wapendwa wangu, ngoja niwaonyeshe ya kwamba hivi kama watoto waliozaliwa vibaya kwenye kuzaliwa kwa damu, lakini kwa nini Mungu baadaye aliwapendelea akawapa daraja la juu? Ukweli kwa akili ya kawaida inashangaza. Hivi Mungu anapenda zinaa hii mbaya, halafu anawachukua watoto wale anawapa daraja la juu kuliko wale wa halali? Wapendwa, mambo haya yanajulikana wazi. Mara nyingi sana watoto wanaozaliwa kwenye mazingira yale mepesi, mazingira yale ya kufadhiliwa, mazingira yale ya kila kitu kipo, huwa hawanaga ile namna ya kumwadhimisha Mungu kwa roho zao. Mara nyingi wanatazama ile mali iliyowazunguka, wanatazama ufadhili wa wale watu, kama ni wazazi, kama ni ukoo wao, wanaangalia hivyo. Kwa hiyo hilo la kumwona Mungu huwa ni dogo sana ndani ya mioyo yao. Hebu soma ile Methali ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inaongelea nini hapo? Methali ya 3 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inaongelea hivi. Mungu unajua anataka sana mioyo yetu ifikeje? Hebu soma hapo Methali ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ndio. Tumaini Bwana kwa moyo wako ngapi? Wote. Ndio.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Mstari wa 6 unasema katika njia zako zote mkiri yeye,
naye atayanyoosha mapito yako.
naye atayanyosha mapito yako. Sasa unaona Mungu hapa anataja moyo, si ndio wapendwa? Haijalishi umezaliwaje, kwamba mimi nimezaliwa nje ya ndoa, mimi nimezaliwa kwenye ndoa, mimi si niko kwenye ukoo mkubwa, mimi si niko kwenye katikati ya mali. Ni hivi, Mungu anachotaka anasema moyo wa mtu. Anataja hivi kwa wale wote ambao mioyo yao inamtumaini yeye, mioyo yao inatumaini kwa Mungu. Wapendwa, maombi yao hawayapeleki kwa watu, ila wanampelekea muumba mbingu na nchi, na kinywa chao kina maneno ya kumtaja yeye tu. Maana mstari wa 6 unasema katika njia zako zote umkiri yeye. Jamani, Daudi alipokuwa kwenye mazingira yale ya kuchunga, soma habari zake, inaeleza hivi, alikutana na simba, alikutana na dubu, wanyama wakali ambao hangekuwa salama. Lakini hebu fuatilia vile vita anavitajaje? Anavitaja hivi: Mungu aliye juu alinipigania kwenye makucha ya simba. Mungu aliye juu alinipigania na kunitoa kwenye meno ya dubu. Kwa hiyo unakuta hataji baba, hataji mama, anamtaja nani? Mungu. Kwa moyo Mazingira magumu ya kuzaliwa, watu wanaokuwa kwenye mazingira magumu ya ndoa, watu wanaokuwa kwenye mazingira magumu ya lishe, sijui namna gani, ndio anachoka ibada, anasema jamani, mimi siwezi kwenda kwenye ibada kwa sababu nimeachwa, sina chakula, sijui namna gani, mnihurumie tu. Sasa unajua, unapokata tamaa kwenye ibada, kumwendea yule Mungu aliyeumba jua na majira haya, mwenye chakula kile unachokihitaji, mwenye mavazi yale unayoyahitaji, leo eti umechoka naye, moyo wako umedhoofika, unategemea Mungu atakupendelea. Ni hivi, Biblia iko hivi, Mungu anatamani mioyo yetu hata leo kabisa. Isome Biblia na uirudie, inaeleza Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Yaani Mungu anaomba, sio zaidi ya hapo. Anasema tumaini lako liwe kwangu. Yaani naomba watu wa Mungu, mpaka leo Mungu anaweza akakuchagua wewe. Mungu anaweza akakupandisha daraja ukawa juu, lakini haitegemei mali yako, haitegemei ukoo wako, haitegemei unakaa mazingira gani. Nakwambia hivi, moyo wako kama unamtumaini yeye, yaani wewe tumaini lako moyoni ni kumwangalia Yesu wa msalabani. Shida zako zote wewe ni hodari kumpelekea yeye. Wapendwa, wewe niwaambie, watu kama hawa malalamiko yao kama yalikuwepo, yalikuwa anamlalamikia muumba mbingu na nchi. Leo hii unaweza ukashangaa kesi zetu za ndoa, kesi zetu si za afya, kesi zetu za nini, tunalalamikia wanadamu zaidi ya Mungu. Hapo ndio tunajipunja. Ngoja niwaambie, lakini watu hawa ambao malalamiko yao, maombi yao usiku na mchana wanampelekea aliyeziumba mbingu na nchi, lazima Mungu apatikane kwa wingi zaidi kwa watu wa namna hii. Na mfumo ule sio kwa watu wa zama zile tu, na hata leo ni yeye yule. Naomba nikuambie hivi, moyo wako mtumaini Bwana, maana mwandika Methali anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, na katika njia zako umtamke yeye. Usiseme baba zako, usiseme ukoo wako, usiseme majirani zako, usiseme kanisa, wewe mseme Yesu. Huyo Yesu ndiye atakuletea watu. Soma Biblia inasema yeye ndiye atakayekuambatanisha na watu ambao watakusaidia wewe. Usiwaangalie. Unajua leo hii watu wengi wa imani ya Yesu unakuta wamejaa lawama tu. Jamani, hili kanisa jamani, mimi nimekaa pale lakini sioni kama wananiangalia. Wewe unaliangalia kanisa? Sasa utalaumu kanisa mpaka utakufa kabisa. Haya, si yuko kwenye ukoo wake pale. Jamani, mimi nilikosea kuzaliwa, nimezaliwa kwenye ukoo ambalo hawaangaliani kweli. Kwa hiyo sasa umejaza malawama, na ndio maana wapendwa, kwenye lawama kuna maneno mengi ya hovyo. Mtu aliye laumu watu atataja kwanza, fulani ana magari lakini haangalii kabisa. Nilimwendea nikamwambia 2000, hata 2000 hana. Jamani, kwa kweli hana huruma kabisa. Sijui yani analaumu, anataja mtu mmoja mmoja. Wapendwa, ni hivi, lawama zile utapata pressure kule na utakufa haraka. Lakini ngoja nikwambie, Biblia inaongea kwenye Methali ya 18 inasema hivi, mtu ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki mmoja. Biblia inasema yuko rafiki mmoja aliye na uwezo wa kuambatana na mtu kuliko ndugu zake. Yuko rafiki mmoja. Na unajua Yesu akaongeaje? Yesu akaongea akasema, nimewafanya ninyi kuwa marafiki zangu. Unajua Yesu akasema, nimewafanya ninyi kuwa marafiki zangu. Na Methali inaongea yuko rafiki mmoja anayeweza kuambatana na mtu kuliko ndugu zake. Sasa shida ni nini? Kinachowatenganisha ni wewe, moyo wako unawatumainia wanadamu kuliko Mungu. Wacha Mungu aende kwa hao wanaozaliwa ovyo ovyo, kwa sababu wao wanapokosa tumaini kwa watu inabidi wamwangalie Mungu. Wakimwangalia Mungu na Mungu anaangalia moyo, moyo unaomtumaini anakwenda nao. Wewe utabaki huko unasema, jamani, Mungu amechagua ni Daudi kabisa, limezaliwa kwa zinaa, amechagua ni Sulemani. Yeah. Na wewe Mungu na wewe ni ngoni wa ushauri wako. Lakini ngoja niwaambie, Kwa nini ulitoka duniani ukaja kwa Yesu? Kwa sababu kule duniani kama pangekuwa pana kutosha usingepaacha. Kwa ndugu zako si ulipaacha ukaja kwa Yesu? Kama pangekuwa pana ukamilifu kule usingepaacha. Hii ni ishara wazi ya kwamba ulivyotoka kwenye ukoo, umetoka kwenye dunia ukaja kwa Yesu. Huyu ndiye utoshelevu wako. Kwa hiyo sasa, hebu naomba jitengenezee mazingira ya moyo wako kumtumainia yeye peke yake. Mwekee matumaini yako kwake. Weka sala zako, ibada zako ziwe nyingi kwa Yesu. Yule Ana pamoja na kuishi na mume wake miaka 7, bado binti mdogo, miaka 27, binti mdogo akafiwa. Maisha yakaanza kuwa yakabadilika. Maisha yalibadilika. Kuishi bila mwanandoa wako, mabadiliko makubwa sana. Kuna uharibifu mkubwa wa vitu. Yaani ni hivi, hapo unapunjika vitu vingi. Yule mama akafikiria nifanyeje? Lakini alichokigundua kwa sababu ya mafunzo aliyokuwa nayo, akasema moyo wangu sasa, mume wangu ni Yesu. Si ndio wapendwa? Mume wangu ni nani? Na ndio maana Biblia inasema akawa akidumu katika maombi usiku na mchana kanisani. Kutokana na hali hiyo, ibada hizo, wapendwa, mbingu lazima zifanye kitu. Mbingu lazima ziwe nyingi kwake. Walikuwepo wajane wengi. Unajua Biblia inazungumza inasema hata siku zile za Msarepta walikuwepo wajane wengi. Lakini Mungu akachambua yule Msarepta amfanyie muujiza kuliko wajane wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu yule mjane alikuwa mwingi moyo wake kwa Mungu. Yaani moyo wake wote ulimtumaini Mungu. Na ndio maana unaweza ukaona Elia alipoenda kwa yule mjane, wapendwa, yule mjane alifanya kitu tofauti na wajane wengine. Leo hii unaweza ukashangaa Mungu akialika wito wa kutoa si sadaka, sijui zaka. Unajua watu wengine sasa wanajisifia, mimi ni mjane, hawaangalia bila wachungaji hawa. Mimi nilishafiwa, hawa wananiomba zaka. Jamani, mimi sina maana nilifiwa. Yaani hiyo ndio imekuwa kimbilio la kumwacha Mungu. Ujane sijui uyatima ule. Sijui nini. Wewe ndio imekuwa mahali pa kujifichia. Mungu akikuita unasema wewe Mungu huangalii, mimi si nilishaachwa mwenyewe. Niache. Sasa Mungu afanyeje? Anakuita wewe unasema mimi ni hapa. Sasa kuacha hapa. Yaani wapendwa, usimlaumu Mungu, ni wewe. Yaani naomba hivi mioyo yetu, hawa wenzetu waliofanyiwa fadhila hii kubwa tunaoishangaa, ni mioyo yao kumtumainia Mungu. Biblia imesema mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, na yeye atanyosha njia zako. Mimi niombe tusimame, tunakwenda kumwambia Mungu. Wewe uliye na matumaini kwenye mambo ya madawa, sijui una madozi ya matibabu, wewe ndio unayatumainia haya. Unamwona Yesu kama mdogo. Endelea na hizo dozi. Kama unayatumainia hayo sawa. Kama wewe unasema jamani, mimi napanga tu nihame niende kwenye ukoo wangu, huko ndiko Mungu atanifanyia huko. Nenda. Lakini ngoja nikwambie, kanuni ya muumba mbingu na nchi ni hiyo ya kwamba wale wanaomtumainia kwa mioyo yao yote lazima shuke akufanyie jambo jipya, mpaka ukoo wako washangae, mpaka wanadamu wanaokudharau waone wewe ni daraja jingine. Wapendwa, Biblia inamsema Mungu anamuinua aliyeanguka, aliyedhoofika huwa anamuimarisha. Ni kweli, Mungu anamuinua mtu aliyeanguka, Mungu anamuimarisha aliyelegea, mtu ambaye ni dhaifu sana machoni pa watu, lakini kwa Mungu, Mungu anaweka daraja jingine, na macho ya watazamao lazima washangae, waone huyu mtu hatukutegemea kama angefika kiwango hiki.
Na mtafakari Daudi. Daudi, Mungu hakuangalia alivyozaliwa, aliangalia jinsi moyo wake ulivyokuwa unamtumaini yeye. Unajua Daudi, ukisoma kitabu cha Zaburi, karibu sura nyingi ni za kwake. Na ukiangalia kitabu cha Zaburi ni kama nyimbo hivi. Na ukweli katika historia ya kitabu cha Zaburi ukisoma inaonyesha kwamba maandishi mengi ya kitabu cha Zaburi ni nyimbo za Daudi, ni nyimbo. Yaani yule mtu alikuwa kama yuko porini, kama yuko porini, basi yeye anafika mahali akiwaona kundi la wanyama wake wametulia, anafumba macho, anaanza kutunga wimbo, anamwambia Mungu. Yaani ni hivi, Daudi alitokea kumwangalia Mungu maisha yake, kutokana na moyo wake kumwelekea Mungu kiwango hicho, lazima Mungu apembue zaidi, kuwaacha wale wenye kiburi, maana walizaliwa kwenye ndoa lakini hawamwangalii Mungu, wanaangalia baba yao na mali zilizopo, wanasema Mungu ni nani? Wanapuuza sana. Ngoja niwaambie hivi, unajua mtu mwenye afya nzuri, mtu mwenye afya nzuri, Yesu akaongea, wenye afya hawahitaji tabibu, hawezi kwenda kwa daktari. Kwa nini? Hana ugonjwa. Lakini huyu mgonjwa yeye anatafuta daktari yuko wapi, anaangalia daktari yuko wapi. Kwa hiyo akimwona daktari yuko pale, unaona moyo wake unamwelekea daktari, atamfuatilia kokote anakoenda, atatii kila maelekezo ya daktari kwamba nisubiri hapa, nakuja baadaye. Yaani yule mgonjwa ni mnyenyekevu kweli kwenye moyo wake kuhusu daktari wake. Ndivyo Mungu anavyotaka aone mioyo yetu jinsi tunavyomtumaini yeye. Wapendwa, ni sisi tunapojikinai kwa sababu labda ya mafanikio na hali nzuri tulizonazo hizi, tunamwona Mungu ni wa baadaye. Hiyo ndio inatupunja. Lakini kama wameandikwa kwenye Biblia, watu ambao tunawashangaa wamezaliwaje, walikuwa mazingira gani, lakini Mungu akajisifia hao. Mungu akachagua hao, akasema nimempenda fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tumesoma habari ya Esau na Yakobo. Esau na Yakobo. Esau amezaliwa tu, alitokea wa kwanza, maana walikuwa wawili. Ametokea wa kwanza, kwa hiyo huyo ni Kulwa. Haya, wa pili Doto ambaye ni Yakobo. Unaweza ukashangaa kwa nini Mungu alichagua Yakobo akamwacha Esau. Unaweza ukamshangaa Mungu, kwa nini Mungu anachagua Yakobo wakati Esau yupo? Huyu ndiye mzaliwa wa kwanza huyu. Swali hilo utabaki nalo, lakini jawabu la Mungu liko hivi. Anaangalia moyo.